Kigamboni oye! Tuzo za filamu Kigamboni oye! Na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Piga kelele kwa rais wetu. Asanteni sana. Unajua sisi ni wizara ya furaha, amani. Tunataka tulete furaha kwa Watanzania. Hiyo ndio kazi yetu. Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kutambua uwepo wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, dada yetu mpendwa, chapakazi kabisa, Mheshimiwa Halima Bulembo. Lakini pia tunaye kaka yetu mpendwa, naye sio mwingine mbunge wa jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Faustine Ndugulile, yuko ndani ya mjengoni. Nitambue pia uwepo wa mwakilishi wa mkurugenzi wa Kigamboni Juvenalis Mauna, lakini pia tunaye Mohamed Chande, mwenyekiti chama cha waigizaji Kigamboni. Hongera sana kwa kazi kubwa nzuri unayofanya. Waheshimiwa madiwani hawa wameungana na mbunge wao mpendwa, inaitwa Mafiga Matatu. Yako vizuri kabisa na mbunge tunaye. Kwa hiyo madiwani ni Zakaria Mkundi, diwani wa Vijibweni. Lakini pia tunaye, nitambue uwepo wa Lilian Wasira, mwenyekiti wa UWT wilaya Kigamboni. Mambo ni moto moto. Kigamboni mambo ni moto moto. Hapo sasa, hapo vipi? Asante. Lakini pia tunaye katibu mtendaji bodi ya filamu, kaka yetu mpendwa Daktari Kiago Kilonzo. Tunaye daktari mwingine Herbert Makuye, mkuu wa chuo cha Tasua kutoka Bagamoyo. Watendaji wakuu wa taasisi za serikali na binafsi mlioko hapa, nitambue uwepo wenu. Nitambue uwepo wa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Lakini pia tunaye Bi Cynthia Henjewele, rais wa shirikisho la sanaa na maonyesho. Viongozi wa vyama vya waigizaji mkoa wa Dar es Salaam tunao, maafisa utamaduni wa mkoa wa Dar es Salaam wote mlioko hapa, natambua uwepo wenu, wanahabari. Lakini pia tunaye mzee wetu maarufu, almaarufu Mzee Chilo. Naye yupo ndani ya jengo. Mabibi na mabwana wa Tanzania wenzangu, nao wasalimu kwa ile salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii jioni ya leo. Naona ukumbi wetu umejaa vizuri kabisa. Hongereni sana na watu wote mmetokelezea. Mmeupiga mwingi, tuko vizuri. Hongereni sana. Najua wengi mmetoka mbali, lakini kwa kuheshimu sekta hii ya filamu na tuzo, wote mmepata fursa kufika hapa. Tunasema ni asante sana sana. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru pia mkuu wetu wa wilaya Kigamboni, dada yetu mpendwa Halima Bulembo, kwa kuungana na wizara yetu katika kuwaunga mkono wadau wa filamu Kigamboni ambao wameonyesha njia kwa kusimamia na kuthaminisha kazi zao za filamu kupitia tuzo hizi. Kwa kweli Kigamboni tunawapa pongezi nyingi sana, nyingi sana. Na wilaya zingine pia waige mfano huu wa Kigamboni Awards. Na sasa tunataka twende wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kwa sababu huko ndiko kwenye watu, ndiko kwenye vipaji. Kwa hiyo kama Kigamboni wameweza, manake na wilaya zingine wataweza. Hongereni sana sana Kigamboni Awards, hongereni sana. Vile vile nashukuru sana wadau wengine wote walioshiriki katika kuhakikisha tukio hili linafanyika, na tumeona sponsors kwa kweli na nyie mmefanya vizuri. Nilikuwa naangalia list pale ya chat na Mheshimiwa DC alikuwa ananiambia wengi wa hawa sponsors wanatokea Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni iko vizuri, ni miongoni mwa wilaya zetu mpya.
Lakini wana timu nzuri, wana mbunge mzuri na wamekamilika kabisa. Hongereni sana wana Kigamboni. Hata hivyo, pongezi nyingi pia ziende kwa mdhamini mkuu wa tamasha hili MDL Real Estate kwa kuonyesha moyo wa kizalendo. Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa wadau kama hawa wenye nia ya kuhakikisha kuwa tasnia ya filamu nchini inaendelea kupiga hatua. Aidha, nipongeze kamati ya maandalizi kwa kuratibu vizuri na kuhakikisha shughuli hii inafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Na hivi sasa tunataka tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali. Serikali, milango iko wazi, wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunataka tuendelee kushirikiana na sekta binafsi kupaisha sekta hii ya utamaduni na sanaa. Hapo vipi? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kama leo tamasha hili limefanikiwa kwa kushirikiana na wadau binafsi. Upande wa mpira tumefanya vizuri sana sana. Wadau binafsi wanakuja, tunashirikiana, lakini sasa wakati umefika tuendelee kushirikiana upande wa utamaduni na sanaa. Ndugu wasanii wenzangu na wageni waalikwa, sote tunafahamu kuwa tasnia ya filamu inakuwa kwa kasi kabisa kuendelea kuchangia katika pato la taifa pamoja na kutoa ajira kwa wingi. Nilipata fursa kutembelea baadhi ya maeneo ambayo wanaajiri na wanafanya shughuli za filamu, nikapata utambulisho katika shughuli za filamu. Kuna wataalamu wa masuala ya muziki, wataalamu wa kurekodi, wataalamu wa lugha speech, wataalamu wa decoration. Kwa hiyo unakuta tasnia hii inachukua vipaji vingi kabisa. Ukuaji huu kwa kweli umechangiwa na uwekezaji uliofanywa na serikali na wadau katika sekta hii, hasa katika maeneo ya tafiti, ubunifu na teknolojia ya uzalishaji wa filamu, ambayo yote haya yamechagizwa na maboresho ya sheria inayosimamia sekta ya filamu nchini pamoja na kanuni zake. Tunayo sheria maalum inayosimamia sekta ya filamu nchini. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba sekta ya burudani ikiwemo filamu nchini imeongoza kwa miaka mitatu kwa kasi yake ya ukuaji. Yaani ile growth ya sekta hii ya filamu imeongoza takriban miaka mitatu. Tukichukulia mfano mwaka 2022 sekta hii ya burudani imekuwa kwa asilimia 19 na kuongoza katika sekta zote nchini. Makofi mengi sana, mengi sana. Hongereni sana. Mwaka 2021 sekta hii ilikuwa kwa asilimia 19.4 na kuongoza sekta zote nchini katika ukuaji. Lakini pia 2018 pia sekta hii ilikuwa kwa asilimia 13.9 na kuongoza sekta zote. Na mnakumbuka 18, 19 pale tulikuwa na changamoto ya COVID, lakini pia mambo yalikwenda. Aidha, mwaka 2019 sekta ya burudani ilikuwa ya pili kwa kukua kwa asilimia 11.2 nchini. Kwa upande wa uzalishaji wa filamu nchini, sekta ya filamu imekuwa mara 10 zaidi ya kipindi cha miaka 10 kuanzia 2011, ambapo mwaka 2022 idadi ya filamu zinazozalishwa kwa mwaka kimsingi zinazidi filamu 2000 kutoka filamu 200 pekee zilizokuwa zinazalishwa 2011. Yaani huko nyuma tunazalisha filamu 200. Sasa tumetoka 200 hadi 2000. Makofi mengi sana, mengi sana. Wingi huu kimsingi unapaswa kuendelea na uwepo wa masoko kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge kwamba sasa tunazalisha filamu nyingi za kutosha. Kwa hiyo swala hili liende sambamba na upatikanaji wa masoko, tena masoko ya uhakika. Nataka niseme kwamba serikali imeweka mazingira mazuri wezeshi katika sekta Za wiki. Bongo Movie oye! Kwa hiyo tunavyo vituo, yani vyenyewe vimejikita kwenye kuonyesha Bongo Movie. Lakini kuna apps, sasa hivi kuna apps. App nyingi zinasajiliwa ambazo hununua filamu. Mfano, kuna app ya Kipaji app, Swahili Flix. Hayo yote ni maendeleo ambayo tunayo na yanazidi kuweka imara swala la masoko. Lakini bodi pia na Azam na DSTV zinaendelea kupandisha bei ya kununua filamu. Tunataka filamu ziwe na bei nzuri. Mfano DSTV wamepandisha mara mbili zaidi. Unaona mambo yanavyokwenda hapo. Haya ni matunda ya serikali yetu pendwa inayoongozwa na sio mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wakati mambo haya yanaendelea, upande mwingine COSOTA na masuala ya mirabaha na kwenyewe yanakaa vizuri. Tumeshaunda CMO ili watu wapate haki zao na mambo mengine mengi. Mfuko uko tayari kwa ajili ya kuwezesha wasanii. Haya yote ni matunda mazuri ya tasnia hii. Kwa hiyo ndugu wasanii wenzangu na wageni waalikwa, niendelee kusema kwamba kwa mujibu wa takwimu za serikali kupitia Bodi ya Filamu ambayo ni taasisi yenye dhamana ya kusimamia sekta hii, kuna ajira nyingi ambazo hupatikana kila mwaka kutokana na swala hili la filamu au kuhusiana na uandaaji wa filamu hapa nchini. Haya ni matokeo makubwa, na nipende kuwajulisha kuwa serikali itaendelea kuwekeza zaidi katika tasnia ya sanaa kupitia mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni pamoja na programu mbalimbali kama hii ya leo ambayo ina lengo la kuibua na kuendeleza vipaji katika tasnia hii. Kwa hiyo mfuko huu wa utamaduni tumekuwa tukikopesha kupitia mfuko, lakini sasa tuna mashirikiano na benki ya CRDB na benki ya NBC kwa kuanzia popote pale branch zilipo, wasanii wanaweza kwenda kupata mikopo. Tunataka tufike mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote. Na uzuri ni kwamba hizi benki zina matawi maeneo hayo yote. Niendelee kusema kwamba nimejulishwa kuwa katika tamasha hili jumla ya tuzo 35 zitatolewa kwa washindi katika vipengele vinavyoshindanishwa ili kutambua jitihada na mchango mkubwa wa wadau wetu katika kuendeleza sekta ya filamu nchini. Makofi mengi sana kwa waandaaji. Tuzo 35 zitatolewa katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli hili ni jambo la maana sana. Lazima tutambue vipaji, lazima tujue kwamba taaluma hii ipo na kimsingi inaendelea vizuri. Nina imani mchakato uliotumika kuwapata washindi ulikuwa thabiti na huru, ambao haukuingiliwa na wenye nia ya kupanga matokeo. Kwa kweli hongereni sana sana kamati ya maandalizi ya tuzo. Aidha, nafahamu kuwa katika ushindani lazima kupatikana mshindi, lakini wote walioshindanishwa kwetu sisi wote ni washindi, lakini kwa mujibu wa itifaki lazima kupatikana mshindi. Hivyo ninatanguliza pongezi kwa wale watakaoshinda, lakini pia ninawapa moyo washiriki wote, kwani kwa kufikia hatua hii inamaanisha kuwa wanafanya vizuri sana katika tasnia ya filamu na juhudi zao kimsingi zinatambuliwa. Makofi mengi sana, mengi sana. Ndugu wasanii na wageni waalikwa, niendelee kusema kwamba kupitia tuzo hizi niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza wadau wa filamu kote nchini kuhakikisha wanajisajili kwa kupata vitambulisho kutoka Bodi ya Filamu. Unaposajiliwa unakuwa rasmi, umerasimishwa. Kwa hiyo muhimu sana kujisajili na kupata vitambulisho. Lakini pia wanapata vibali vya kurekodi filamu zao na zinahakikiwa kabla ya kuwafikia walaji. Filamu hizi lazima zihakikiwe ili kuona kama zimeendana Na maudhui ya mila, ya desturi, ya taratibu za nchi zetu. Aidha, nitoe wito kwenu wadau wa filamu, mnapoandaa kazi zenu, tayarisheni pia filamu za kimkakati zenye maudhui ya kuitangaza nchi yetu. Tunataka nchi yetu itangazwe kupitia waigizaji, lakini pia kupitia filamu. Ili kupitia filamu hizo nanyi mtakuwa mmeunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama tulivyoona rais ameshatuonyesha njia kwenye ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Leo hii Tanzania hii inajulikana duniani, ulimwenguni kote kutokana na filamu hii ya Tanzania The Royal Tour. Na hivi sasa tumeshaanza kutoa maelekezo kwamba filamu zetu zionyeshwe maeneo mbalimbali, iwe ni kwenye ndege, watalii wanapokuja, kabla ya kugusa ardhi ya Tanzania, wengine wanataka kujua mila, desturi, Watanzania wanakula nini, wanavaa nini, wanazungumza nini. Kupitia filamu hayo yote yanawezekana. Filamu oye! Lakini pia niendelee kusema kwamba huu sio wakati wa hotuba. Leo ni wakati wa furaha, wakati wa kuburudika, na leo ni wikendi. Tumekuja hapa kuburudika na kupokea tuzo zetu. Hivyo mwisho, lakini sio kwa ubora, napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwezeshaji wa shughuli za sanaa nchini na kushirikiana na wadau wenye mawazo yenye nia ya kuendeleza sekta ya sanaa nchini. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa ingawa shughuli yetu imeanza sasa, natamka rasmi kuwa shughuli za usiku wa kilele cha tamasha la tuzo za filamu za Kigamboni 2023 sasa limefunguliwa rasmi. Hongereni sana sana sana, na sote tuendelee kuwa tayari kushuhudia washindani na washindi wa tuzo hizi. Hongereni sana sana Kigamboni, mmeupiga mwingi. Asanteni kwa kunisikiliza. Kazi iendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Jina naitwa Toha Salum Ruma, ni afisa masoko wa kampuni ya Ligae Hardware. Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake, neema zake na baraka zake usiku wa leo tumeweza kutambuliwa na chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni kama mfanyabiashara bora kijana Juma Ligae. Kwetu sisi hili ni jambo kubwa kubwa sana, lakini pia tuishukuru halmashauri ya wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na chama cha waigizaji kwa kuweza kutambua mchango wetu katika swala la uuzaji na usambazaji wa bidhaa za ujenzi. Lakini pia kipekee kabisa tuwashukuru wananchi na wakazi wa wilaya ya Kigamboni pamoja na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kupata huduma kwetu sisi na kutufanya leo usiku wa leo tumeweza kushinda tuzo hii. Kwetu sisi ni kubwa sana, yani haijalishi tuzo imetolewa na nani na imetolewa sehemu gani, lakini hii ni kutambua kwamba tunafanya nini. Na sisi hii kwetu sisi ni hamasa kubwa sana kwetu sisi kama management, kama timu, kama kampuni kwamba kweli tunachokifanya kinaonekana, lakini pia inatupa hamasa kwamba kama chama cha waigizaji kimeweza kutuona kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, basi maanake tuna deni kubwa sana kwa wakazi wa wilaya ya Kigamboni, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla. Na sisi tunaendelea tu kuahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma zilizo bora kabisa kama tulivyoanza, tutaendelea hivyo ndani ya wilaya ya Kigamboni, Tanzania, lakini pia na mikoa mingine yote. Lakini zaidi sana tupende kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutupigia kura na kuweza kuhakikisha kwamba hii tuzo imekuja kwetu. Kulikuwa kuna wafanyabiashara wengi sana, tuna wafanyabiashara wengi sana wilaya ya Kigamboni ambao ni vijana, kuna hardware nyingi sana Kigamboni, lakini hii imekuja kwetu, ina maana kubwa sana kama ilivyotolewa na mtu mkubwa Mheshimiwa waziri ambaye ana dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Basi vivyo hivyo na sisi heshima hii tunaenda kuiendeleza katika utoaji wa huduma zetu. Kama mnavyofahamu, tunaendelea kuboresha Utoaji wa huduma zetu. Tumeweza kusogeza tawi la Nabaki Afrika ambalo hakuna ambaye asiyejua kwamba Nabaki Afrika ni moja kati ya makampuni bora sana ya vifaa vya ujenzi, lakini sasa LIGAE Hardware ni moja ya madistributors wa bidhaa zao. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni jinsi gani tunafanya biashara pamoja na kazi hii kwa ukubwa zaidi. Maanake sasa hivi mtu, na hii taarifa iendelee wakazi wote wa wilaya ya Kigamboni pamoja na maeneo ya jirani kwamba hakuna haja yoyote ya mkazi wa wilaya ya Kigamboni na maeneo ya jirani kuweza kutokea huko mpaka kwenda Kariakoo kwenda kutafuta bidhaa za Nabaki Afrika, isipokuwa ana uwezo wa kufika katika ofisi yetu iliyoko pale Kibada na kuweza kupata huduma hizo kwa quality ile ile, lakini pia kwa bei rafiki kabisa kwa Mtanzania wa hali yoyote ile.
Pengine kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anaishi Kigamboni, ambaye anataka kujenga, na kampeni yoyote au kuna namna yoyote ambayo mnafanya kumrahisishia ili aweze kupata nyumba?
Hilo sisi kama kampuni na sisi kama wauzaji na wasambazaji bidhaa za ujenzi na sisi kama washindi wa tuzo ya mfanyabiashara bora kijana wilaya ya Kigamboni 2023 tunalifanya hilo kwa ukubwa sana. Tunatambua kwamba hakuna ambaye hana ndoto ya kumiliki mjengo wake, na kwa kulitambua hilo basi sisi kama LIGAE Hardware tumeweza kuwaletea kampeni ambayo ni bora kwa mtu yoyote ile, awe ni wa kima cha chini, cha kati, cha juu, ana uwezo wa kumiliki mjengo wake. Tunaendesha kampeni ya Dunduliza. Ni kampeni ambayo Mtanzania mkazi yoyote wa wilaya ya Kigamboni ama Dar es Salaam kwa ujumla ana uwezo wa kuja kuwekeza pesa zake kwenye kampuni yetu kidogo kidogo. Maana ya Dunduliza ni nini? Leo unaweza ukaja ukaweka shilingi 1000, kesho ukaweka shilingi 10,000. Tunakutunzia zile pesa kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo utakuja wewe, aidha utachukua pesa yako kwa ajili ya ujenzi ama vifaa kwa ajili ya kuanzisha mjengo wako na kujenga mjengo wako. Kwa hiyo sisi kama wilaya, sisi kama kampuni ya LIGAE Hardware tunatoa huduma hiyo.
Mnapatikana?
Tunapatikana wilaya ni Kigamboni, Kibada, barabara ya kuelekea Dar es Salaam Zoo.